Naitwa Mwalimu Ayubu Shem Njota, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Halinji. Kwa ujumla nashukuru ujio wenu Tulia Trust Foundation chini ya meneja Jacqueline Boaz. Nimefurahi sana kwa ujio wenu, tumeona mlivyovifanya hapa. Tunashukuru sana kwa misaada mliotuletea kwa wanafunzi wetu. Kikubwa tunaomba muendelee na ushirikiano huo. Tumeona vifaa vya kujifunzia mlivyowaletea hawa watoto. Tunaomba sana muendelee kutusaidia kwa sababu hawa watoto hawa wanaishi mazingira magumu wengi sana. Huku ni pembezoni kabisa. Kwa hiyo watoto wengi wazazi wao ni wakulima, na msimu huu wa kilimo wazazi wanaondoka, wanawaacha watoto, wanaenda huko mashambani kulima. Watoto wanabakia bila usimamizi wowote, na kwa hiyo watoto wanakuwa watoro, wengine wanakosa vifaa vya kujifunzia kwa sababu wazazi wako mbali na wao. Lakini tumeshukuru mmeliona hilo, mmetuletea hizo zawadi, tumezipokea kwa mikono miwili. Tunaomba ushirikiano huo uendelee, na natoa shukrani sana kwenye taasisi yenu ya Dr. Tulia Trust Foundation, na hasa kwa yeye mwenyewe mheshimiwa mwenyewe ambaye ni mkurugenzi wa hii Dr. Tulia Trust Foundation, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu, aendelee na moyo huo. Kwa kweli walimu wa jiji la Mbeya tunafurahi sana kuwa naye na tunamshukuru kwa misaada yote anayotoa. Mungu atambariki, na sisi tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu hiyo Tulia Trust Foundation iendelee kudumu milele na milele ili iweze kusaidia jamii ya Watanzania.
Shule ya msingi ya Halinji ambako tumeweza kukutana na uongozi wa shule pamoja na watoto wa shule hii. Wamekuwa ni wakarimu na wapenda wageni sana. Kama unaweza pia kuona wengine niko nao hapa, kila mtu anatamani nimguse, nimshike, lakini mikono iko miwili na wote wanahitaji kwa wakati mmoja niweze kuwa nao. Lakini katika mapenzi tu ya kwamba wanapenda wageni wanaofika hapa, na sisi tunaonyesha mapenzi yao kwamba tumeweza kukutana na walimu wao, wametueleza changamoto za shuleni na sisi tunaahidi kuzichukua na kuzifanyia kazi. Tunavyoahidi kuzichukua na kufanyia kazi, Tulia Trust hatujawahi kuahidi kufanyia jambo kazi linalotushinda. Lingekuwa linatushinda tungelizungumza, lakini mpaka tunasema tunalichukua tunafanyia kazi, maana yake tutarejea tena kwa ajili ya kutatua changamoto hizo kwa kiasi ambapo tutakuwa tumeweza kuzitatua. Na ni shule ambayo inabeba wanafunzi wengi karibia 1400 na kwa hiyo ni wanafunzi wengi kwa wakati mmoja, lakini bado ni shule ambayo inafanya vizuri. Kwa miaka 4 mfululizo imekuwa ikipanda kutoka nafasi ya chini na kupanda juu zaidi. Kwa picha ambayo naiona mbele, miaka miwili ijayo mitatu, shule hii inaweza ikaja kushika nafasi ya kwanza kimkoa kwa hapa Mbeya, sababu ni shule ambayo inakuja kasi na walimu wake ni wachache kuliko wanafunzi, ila wameamua kujitolea kwa nguvu zao na muda wao mwingi kufundisha watoto hao. Kwa hiyo watoto wanaingia asubuhi sana, wanajifunza, baada ya hapo wanaenda nyumbani, wanarudi tena mchana. Walimu hao wanajitolea na hawatozi kitu chochote. Ni namna tu ambavyo wameweza kuwalea watoto wao na wenyewe katika wito wa kazi yao wameamua kuitendea kazi. Kwa hiyo ni wapongeze pia walimu kwa hicho wanachokifanya, sababu kiukweli mimi mwenyewe nimeshangaa wingi wa watoto hawa, lakini walimu wanaweza kwenda nao sawa na wanafanya vizuri zaidi. Kwa Mungu aendelee tu kuwasaidia na kuwatia nguvu katika kazi yao, wasiendelee, wasione ni mzigo sana, bali waone wanasaidia kizazi kijacho katika jamii yetu, sababu najua kufanikiwa kwa kizazi hiki tunatengeneza viongozi wazuri wa baadaye pia. Baada ya viongozi tulionao tunatakiwa kupokezana, kwa sababu uongozi ni kijiti, kwa akitoka anachukua mwingine. Kwa hiyo miongoni mwa watoto hao tunajaribu kuona kuna viongozi wengi ambao watazaliwa, na kwa kasi na spidi ya walimu hawa pia naona namna ambavyo shule hii inaenda kuwa bora zaidi. Kwa hiyo naweza tu kuahidi kwamba tutarudi kwa ajili ya hizo changamoto na tutawasaidia kutatua kadri tuwezavyo, hata kama ni mara mbili, awamu mbili au awamu tatu, lakini tutakuja kutatua hizo changamoto.